Tunataka tujue wakazi wa Mlolongo wamechukuliaje kuhusu kufariki kwa Chebukati, Wafula Chebukati. So na hii ni ZAC TV, no?
Mimi naitwa Lewis. Mi ni mkazi wa hapa Mlolongo na mi hapa tuko na huzuni sana kwa sababu tulimpoteza mkubwa wetu wa IEBC Wafula Chebukati, na bado ni mtu wetu wa nyumbani, na mi nina huzuni sana.
Na kuna watu ambao wanafurahia kifo cha Chebukati. Wewe mbona hujafurahia?
Okay, kuna wale mmefurahi, unajua binadamu, kuna wale wenye watafurahi na kuna wale wenye wataomboleza, lakini kiupande wangu mimi nimehuzunika sana juu Chebukati alikuwa kama mtu wetu wa huko nyumbani na ni kama babangu, naweza sema kiungine, yani ki upande mwingine ni kama babangu, ni my uncle.
Oh, so wewe ni ukao kina Chebukati. So matanga unaenda?
Matanga mpaka tu niende tu niomboleze tu.
Sasa bro, hiyo ni mzuri sana. So wacha leo tuende mahali ingine tuweze kusikia wakazi wa Mlolongo wanasema aje.
Tulimwambia asituibie kura, asibie mzee kura. Juu tulimwambia wakati hiyo tena angalia hata ule mwenye alikuwa anaitwa ule wa Ukambani alikuwa anaitwa nani? Kivuitu. Kivuitu are dead. Kule mwingine alitembea na wheelchair. Japo ukibere hata saa hii AU mwenye walimuibia ataenda kufa.
So unasema Raila aliibiwa AU.
Yes, of course. Alikuwa amepita round one. Yes, sasa Chebukati tukamwambia zilikuwa do you understand what I'm telling you? One, mwenye alianza kuibia Raila 2020 27 28 alikuwa nani? Huyo mwenye alikuwa dead, dead Kivuitu, sijui machungwa mandizi, dead. Number 2 akakuwa sijui yule mwingine akaresign anatembea na wheelchair. Number 3 Chebukati dead. Number 3 4 ni yule mwenye atakuwa mwenye alimuibia AU atakuwa dead. In next 3 years, you not believing.
So watazamaji wa ZAC TV, huyu Mkenya anasema kwamba Raila aliibiwa AU. Na
Alipita round 1. Alipita round 1. Raila alikuwa amepita round 1. Akapita kabisa.
Okay, yenye nimekuja kutafuta si mambo na mpira. Oh, mimi naitwa Ezekiel, no?
Mimi naitwa OCS.
Hii ni ZAC TV.
OCS mstaafu. Yes.
Wewe ni mkazi wa Mlolongo?
Kabisa ndani.
So leo tumeweza kutembea maeneo ya Mlolongo kwa kuhusu, umesikia kwanza inji tumeweza kumpoteza kiongozi. Wewe mwenyewe personally unaichukuliaje?
Huyu nani anaitwa Wafula Chebukati.
Eh, Wafula.
Oh, huyu mwenye alikuwa anasimamia IEBC.
Eh, ndio huyo.
Kitu ya kwanza wacha nikwambie, Wafula Chebukati amekufa na tunajua. Wafula Chebukati kukufa, hata mi kwa upande wangu mi niko tu sawa. Wacha tu akufe. Kwa sababu naomboleza nini na alibia baba kura?
Au haombolezi?
Kitu ya kwanza unajua hiyo kitu kama hiyo, baba alikuwa ashachukua mapema. Yeye mwenyewe akafanya mambo yake. Unajua ukienda against baba, wewe hauko. Wewe hauko. Sasa unajua yeye alibia baba kura, angetangaza tu vizuri baba amepita na story ishe. Sasa angekuwa anakaa maisha mzuri, hata angekuwa amerudi nyuma 10 years back. Lakini sasa venye alifanya mambo yake, wacha aende akiendanga hivyo sasa.
So kuibia baba ndio ni kama ni kifo.
Ni kifo hiyo, ni kifo. Baba hawezi ibiwa na hawezi kuzwa. Hiyo ni kifo. Kabisa.
Mtazamaji wa ZAC TV, hayo ndio amekuwa maoni ya wakazi wa Mlolongo, na sisi kama ZAC TV tunasema mzee baba Chebukati, pumzika kwa amani, rest in peace. Tulikupenda lakini Mungu akakupenda zaidi. See you in the next video.